Ukitaka mke wako asiwe na kichwa ngumu, maana mwanamke anaweza kuwa na kichwa ngumu, lazima uhakikishe hajioshi, hajipaki mafuta, hajitengenezi nywele, hajivalishi mavazi. Hiyo kazi ni wewe unafanya. Mwanamke akijipatia chakula alafu ajivalishe nguo ni chuma. Na Biblia inasema kwenye Exodus chapter 21, inasema ya kwamba ni kazi ya mwanaume kupatia mke wake nguo na chakula. So hata kama mke wako anafanya kazi, umwambie hiyo nywele kazi ya, hata wangu namwambianga hivyo. Tunaliteneanga shida. Akiniambia amejilipia nywele, namwambia unajilipia nywele namna gani? Kwani mimi nafanya kazi gani hapa? Ananiambia ako na pesa zake. Namwambia hapana, mwanamke hafai ajitengeneze nywele na ajivalishe nguo, atakuletea moto, fire. Mama anatakikana akikaa kwa nyumba, ile damu inatembea ndani yake, ni wewe umenunua hiyo kuku. Tumeshindwa na vijana. Vijana wakianza kupendana na msichana hapa, hauone wanaenda kununulia msichana kahawa. Ndio sasa wakati kahawa yako inaenda kwa mwili wake, unamwambia ninakupenda, anasema okay, maana kahawa ile inatembea hata kwa kichwa na yako.